Ni kutoa elimu ya afya kwa wananchi wote, hasa juu ya njia za kujikinga na magonjwa ya mlipuko katika mikoa yote na wilaya zote za Pemba. Elimu hii tutaitoa kwenye masoko kama tulivyo hapa, lakini pia tutatoa vyuoni, tutatoa pia mashuleni, na pia tutakwenda kwa viongozi mbalimbali wa nyumba za ibada, tutawaita na tutawapa elimu hii ili waendelee kuisambaza na kwingineko.
Kwamba hata wale wanaofanya biashara wana umuhimu mkubwa, wana wajibu mkubwa wa kuweka mazingira yao wanayofanyia biashara kuwa safi, ili kuhakikisha kwamba wale walaji na watumiaji wa bidhaa zinazotoka katika maeneo yao ya biashara yako salama. Kwa hiyo zile kanuni za afya na kanuni za usafi na kanuni za mazingira zote tunapaswa kuzizingatia katika suala zima la kupambana na magonjwa ya milipuko ili kuhakikisha kwamba watu wetu au jamii yetu tunayoishi nayo iko salama.
Leo wametokea Chuo cha Afya Dimbani kudistribute hii elimu ya afya juu ya matatizo ya maradhi ya maambukizo, jambo ambalo ile ni kazi ya kwangu ama ni kazi ya serikali kwa kushirikiana pengine na Wizara ya Afya. Leo wametokea hawa, kwa nini tusishirikiane nao? Kwa nini tusiwasapoti ili kuweza kukamilisha hili lengo? Ni kama vile wanatusaidia kazi, na kwa sababu wanatusaidia kazi, lazima tuwasapoti kwa kila hali ili kuona kwamba dhamira na malengo yao waliokusudia yanafikiwa, na hapa itakuwa ni kwa manufaa si tu kwao, ni manufaa kwa umma, ni manufaa kwa taifa letu. Taifa lazima liwe na watu walio na afya njema,